Wewe ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiweze kuwa cha thamani. Imani yangu ni kwamba umesubscribe na kuweka on notification ili tubaki pamoja. Asante. Marekani na mataifa ya Umoja wa Magharibi kwa ujumla yalifanya kikao cha kuweza kuhakikisha kwamba yanapunguza bei ya mafuta ambayo yanazalishwa katika nchi ya Urusi, ambapo kwa pipa moja maamuzi yaliyokuja kufanyika ni takriban dola 60 tu. Hata hivyo, hali hiyo iliifanya Urusi iamini wakati mgumu unazidi kutokea katika taifa lake na kufanya sasa maamuzi ya kuita mataifa makubwa ambayo yanafanya uzalishwaji wa mafuta ili kuangalia namna gani ya kuweza kuinusuru hali. Hata hivyo, OPEC iliitikia vizuri na kuweza kumsikiliza Rais Vladimir Putin, ambapo kwao waliamua kushusha uzalishaji wa mafuta hayo ulimwenguni. Lakini kwa siku ya leo, tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2022, Rais Vladimir Putin amefanya maamuzi mengine ambayo kwa hakika yalikuwa ni ya kupandisha bei ya mafuta yake ili yaweze kuuzwa kama jinsi ambavyo yeye ametathmini. Chombo cha habari cha TASS ambacho kinapatikana Urusi ni chanzo cha habari hii. Mimi naitwa Misa Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.